Novemba 27 mwaka 1940 alizaliwa mtaalamu wa sanaa za mapigo ya Kung Fu zenye asili ya China. Huyo sio mwingine ni Bruce Lee. Jina lake halisi ni Bruce Jan Fan Lee. Alifariki dunia Julai 20 mwaka 1973 kutokana na kuugua ugonjwa wa uvimbe kwenye ubongo. Bruce Lee alifariki dunia akiwa na miaka 32 huko Kowloon Tong, Hong Kong, na alizikwa katika makaburi ya Lakeview, Ohio, Cleveland nchini Marekani Julai 31 mwaka 1973, ambako wasanii mbalimbali walihudhuriwa akiwamo Takeshi Kimura, Steve McQueen, James Coburn, Chuck Norris, George Lazenby, Dan Inosanto pamoja na Peter Chin, lakini pia na kaka yake Robert. Miongoni mwa sinema zilizompatia umaarufu mkubwa duniani ni Enter the Dragon. Bruce Lee anaelezwa kuwa fit kuliko mwanaume yeyote yule kwenye masuala ya mapigano, hasa kwenye uigizaji. Katika ardhi ya China inasadikika kulikuwa na siku maalum ya kuadhimisha siku yake. Kwa hiyo wakati Lee anazaliwa Novemba 27 mwaka 1940, ilikuwa ni mwaka wa kuadhimisha siku ya Dragon kwa mujibu wa kalenda ya Kichina. Pamoja na kuzaliwa hospitali ya Chinatown jijini San Francisco, Marekani, baba yake Lee Hoi Chuen alikuwa ni Mchina asilia, japo mama yake Grace alikuwa Mchina anayeamini madhehebu ya Roman Catholic kutokana na mzazi mmoja kuwa Mjerumani. Kurudi kwao Hong Kong kukazua utata kuhusu uraia wake halali. Kwa sheria za Marekani wakati huo, kwa kuwa alizaliwa nchini humo, moja kwa moja alikuwa Mmarekani, lakini pia Wachina walidai kuwa raia wao na Hong Kong pia wakisema ni raia wao. Babake Bruce Lee alikuwa miongoni mwa watu waliofanya kazi za sanaa kama kuimba, wakisafiri kati ya China na mji wa Canton uliokuwa Hong Kong, na pia alikuwa ni mcheza filamu, hivyo kamfanya awe akisafiri mara kwa mara. Bruce Lee alikuwa na watoto wawili, wa kiume na wa kike. Wa kiume aliitwa Brandon Lee, alizaliwa mwaka 1965 na kufariki dunia mwaka 1993 kufuatia kupigwa risasi katika utengenezaji wa filamu yake ya mwisho. Wa kike anaitwa Shannon Lee ambaye alizaliwa Aprili 19 mwaka 1969 na ni mtaalamu wa mapigano kama baba yake, lakini pia ni mwigizaji. Shannon Lee alianza kuigiza mwaka 1993 na yuko hai hadi leo. Mei 10, 1973 Lee alizimia wakati wa kutengeneza filamu ya Enter the Dragon akiwa na Golden Harvest mjini Hong Kong, ambako madaktari walimpeleka hospitalini na kugundua kuwa alikuwa na uvimbe katika ubongo. Hali hiyo ilijirudia tena siku ya kufa kwake, ambako inadaiwa kuwa alizimia na hakuweza kuamka tena. Siku ya kufa kwake, Lee alikuwa na miadi mjini Hong Kong na mwigizaji wa filamu za James Bond anaitwa George Lazenby ili kubadilishana uzoefu na hatimaye waweze kutengeneza filamu. Mke wa Bruce, Linda, alikadiriwa akisema Lee alikutana na Raymond Chow majira ya saa 8 mchana nyumbani wakijadiliana namna ya kuitengeneza filamu ya Game of Death. Majadiliano hayo yalidumu kwa saa 2 hadi 10 jioni, ndipo akaenda kwa mwanadada wa Taiwan Betty Ting Pei ambaye walisoma naye nchini Marekani kwa ajili ya kupitia script ya filamu yenyewe, na baada ya hapo wakaachana, kila mmoja akaendelea na shughuli zake. Akiwa kwa Ting, Bruce Lee alilalamika kuwa na maumivu ya kichwa, ambako mwanadada huyo alimpa dawa za kutuliza maumivu na majira ya saa 1:30 usiku alikwenda kulala. Chow aliporudi hakuweza kumwamsha tena Lee, kwani hata kwenye chakula cha jioni alichopanga kukutana na nyota wa James Bond hakwenda. Ndio ikawa mwisho wa habari za Bruce Lee. Lee alifariki akiwa na miaka 32 Kowloon Tong, Hong Kong, na alizikwa katika makaburi ya Lakeview, Ohio, Cleveland nchini Marekani Julai 31 mwaka 1973, ambako wasanii mbalimbali walihudhuria akiwamo Takeshi Kimura, Steve McQueen, James Coburn, Chuck Norris, George Lazenby, Dan Inosanto, Peter Chin na kaka yake Robert. Bruce Lee alitengeneza filamu tano kali ambazo ni Low Ways, The Big Boss ya mwaka 1971, Fist of Fury ya mwaka 1972, Golden Harvest, Way of the Dragon ya mwaka 1972, lakini Warner Brothers Enter the Dragon ya mwaka 1973 na The Game of Death iliyotoka baada ya kifo chake mwaka 1978. Mwanamuziki na